Mizozo ya ardhi katika kanda ya Pwani imekuwa kitendawili ambacho bado kinasubiri wa kukitegua. Ni hali ambayo inaendelea kuwafanya viongozi na hata wananchi kukuna vichwa vyao ili kupata suluhu la kudumu. Kufuatia hali hii, kamati ya ardhi, mazingira na mali asili katika bunge la Seneti ikiongozwa na mwenyekiti Mohamed Faki ambaye pia ni seneta wa kaunti ya Mombasa imeandaa kikao cha mashauriano kuhusu jinsi ya kushughulikia vitisho, kunyanyaswa na kufukuzwa kwa wakazi wa wadi ya Ganda eneo bunge la Malindi kaunti ya Kilifi wanaoishi kwenye ardhi ambazo wanadai kuwa zao.
Katika hii plot ya 78 mimi binafsi kuishi pale zaidi ya miaka 50, kuishi pale zaidi ya miaka 50 tangu wakati wa mwenye shamba mwenyewe yuko hai na hajatuambia kitu chochote kwamba nyinyi mtaondoka au mutalipa au mutakaa mkifahamu kwamba hii ploti ni yangu. Hajatuambia hivyo. Na nilipokuja mimi kuishi pale, si kwamba mimi ndio naanza, la, nimekuta nyumba kadhaa ziko pale, si kidogo, na nyumba si pia nyumba za zamani zilikoko pale. Je, nyumba hizo zilianza mwaka gani?
Kila mara polisi watuhangaisha usiku mchana, kuja kuwafunga mapingu watoto, wazee wetu wakivunjiwa majumba. Manake wengine waambiwa tokeni kwa majumba, tunataka kuvunja hizi nyumba. Kusema kweli, mimi kama mtu mzima, kama mzazi, huwa ni jambo la uchungu sana.
Na sisi tumecheza hapa takriban miaka karibia 25 30. Mimi hapa na miaka zaidi ya 30 na nimenukia, huu ni uwanja tayari. Huu ni uwanja watu wanacheza hapa. Na vuruma ile hatukuliona mpaka tumekuja tumeliona 2020.
Kwa nini hii serikali yenu haiwezi kufanya hili jukumu? Hawa watu ambao wako na title deed wakapewa malipo, tukagawanyiwa na sisi tukaishi.
Akizungumzia hilo, Faki amesema tume ya ardhi nchini NLC pamoja na kamati hiyo zitatoa ripoti kuhusiana na malalamishi hayo ili kutoa maamuzi kuhusu mizozo ya ardhi na kutoa wito kwa serikali ya kaunti ya Kilifi kuanzisha hazina ya ardhi ili kutatua migogoro ya ardhi.
Tutawaita wale ambao wanamiliki baadhi ya hizi ardhi, wengine hatuwajui, lakini kuna baadhi ambao tayari wameshaonesha kwamba wana nia ya kuja mbele yetu. Tukimaliza tutakuwa na uwezo sasa wa kufanya uamuzi baada ya kusikiza pia National Land Commission, kwa sababu National Land Commission ndiyo tume ambayo imewekwa kuangalia masuala ya ardhi.
Naye waziri wa ardhi kaunti ya Kilifi Jane Kamto amesema idara yake tayari ilichukua hatua kuhakikisha hakuna ujenzi au ugavi wote wa ardhi unafanyika kwenye mashamba ambayo yana mizozo.
Sisi tulichukua hatua kwanza ya kuhakikisha kwamba hapa katika plot number 87 hakuna ujenzi wala ugawanyaji wowote utakaofanyika. Sababu tulipoangalia zile stakabadhi tuliona kweli yule ambaye amesema ndio mwenye haki ya hapa mahali kulikuwa na changamoto. Kwa hivyo tukasema haiwezekani kufanya subdivision wala kujenga chochote. Na nikawahakikishia wafanyikazi wa Ganda kwamba bado mutacheza hapa na mutaendelea kucheza.
Kwa upande wake, seneta wa kaunti ya Kilifi Stewart Madzayo ameahidi wenyeji wa Ganda kaunti ya Kilifi kwamba utata wa ardhi utapata mwafaka, kauli ambayo imeungwa mkono na naibu mwenyekiti wa kamati hiyo na pia seneta mteule Karen Nyamu.
Majukumu tulionayo sisi watu wa Kilifi ni kuona ya kwamba tumeweka pressure, na pressure itakuja ikiwa tutashikana kama kitu kimoja ndani ya Kilifi. Tushikane kama watu wa moja ndani ya Kilifi ili tuweze kutetea haki zetu.
Nitakuwa makini sana kuhakikisha haki zimetendeka upande wote, na sana sana kama nilivyosema, sisi kama watu ambao wamechaguliwa na wananchi tuko hapa kuangalia haki za mwananchi sana sana. Mpiga kura yule asinyanyaswe na polisi na mabwenyenye.
Vilevile Madzayo amemtaka Rais William Samoei Ruto kutimiza ahadi yake kutatua mizozo ya ardhi kwenye kaunti ya Kilifi.
Na mimi nataka pia vile vile nimwambie rais ya kwamba lile agizo lako ulilosema siku ile mimi nikiwepo, ukasema utaona ya kwamba wananchi wa Kilifi mambo ya uskwota yataisha. Na hatua hiyo tunataka kuona ikianza kuchukuliwa saa hizi.
Manake shida za hawa mabwenyenye wanaosema kwamba wako na mashamba, wako na vitu gani na hawako hapa Kilifi. Wengine hata walikufa, wengine walikuwa hata hawajui, hawajulikani kina nani, lakini sasa vizazi vya sasa vinaishi katika hiyo ardhi. Ni lazima wapewe stakabadhi zao.
Wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Je, wenyeji wa Ganda watapona au vidonda vyao vitaendelea kuvuja damu? Nikiripotia COCOFM kutoka uwanja wa Alfauz Batafogo, wadi ya Ganda, kaunti ya Kilifi, mimi ni Janet Mumbi.
COCOFM, ladhayapwani.